Ilikuwa ni issue ngumu sana kwangu kwa kweli, sababu ukiangalia mle ni ndani ya maji, kuna samaki na kuna nyama kama vile mamba, kiboko na kuna samaki pia wakorofi. Ilikuwa ni siku mbaya sana kwangu. Yaani mpaka leo nasimulia. Yaani ni kama ndoto kwanza. Siamini mpaka leo hii. Ndio maana mimi huwa naamini kweli Mungu yupo. Yaani kwa kweli mtu asiamini Mungu yupo, yaani huyo kwa kweli sijui anaishi hali gani.
Ilikuwaje? Na umeweza kuzungumza kwamba uliweza kupigwa. Baada ya kupigwa kwanza ilikuwa vipi?
Baada ya kupigwa na ile kafia, wakawa kama nisukumia ndani ya maji. Kwa hiyo nisukumia ndani ya maji, nilihisi masiala, labda wanafika watarudi, si unajua ile huwa nakaa nafuata kwa kuogelea. Kwa sababu mimi kidogo na experience ya kuogelea kwetu kule Kyela tumekulia kidogo, kuna mito mito, vidimbwi dimbwi. Kwa nikaa naogelea nawafuata, naogelea nawafuata. Umeona wao kwa wanakazana nao kupiga kafia kuondoka. Ilikuwa ni ngumu sana kwangu na sikuamini macho, nikajua labda utafika mbele watarudi, lakini ikawa ndo mazima natokomea. Lakini nikiangalia huku naona sioni mwisho, nikiangalia upande huu sioni mwisho. Yaani nikiangalia mbele na kwenda sijui niende wapi, huku sijui niende wapi. Ilikuwa ni kati kati kwa kweli. Nijitahidi sana ili niweze kutoka, niogelee niweze kutoka, lakini kuna wakati kwa nipa ugumu sababu nifika wakati kila kiungo kimechoka, mikono imechoka, mwili wenyewe umechoka, alafu miguu yenyewe imechoka. Kwa hiyo nafika wakati nikakata tamaa kwamba bora nife tu, nijiachie tu, nikate pumzi nife kwa mateso ambayo nayapata. Ile nakata tamaa tu nijiachie nife. Kweli mimi kwa nahisi kama imebaki kama pumzi ya mwisho kabisa ndogo kabisa, ili ndo nife, ile pumzi ya mwisho kabisa. Ndipo nikaja kukurupuka baada kama kunijia sura hivi ya mamangu mzazi. Unaelewa? Nikaa nimekurupuka tena upya. Hapo nilikuwa nimekata tamaa ya kufa. Nilipokurupuka nikawaza kitu kimoja kikubwa sana, kwamba endapo nikifariki, hii taarifa ya msiba itamsikitisha sana mamangu mzazi, sababu ananikubali sana, na ukiangalia kwetu sisi mimi ni mtoto wa kwanza, na huwa ananitegemea sana leo mpaka kesho. Kwa hiyo leo hii asikie nimekufa, alafu sasa kifo changu hata nikifa mle ndani ya maji, kwamba hamna hata mtu ambaye ataniona, kwamba mwili wangu utatoka nje, kwamba ufanyiwe mazishi na ajui kwamba mimi nipo kule. Yeye anajua bado niko pale pale Mbozi Vwawa. Kwa hofu yangu kubwa ilikuwa ndio hiyo, kwamba nikifa pale mamangu ataumia sana. Ataumia sana, yaani nitampa kilema cha maisha. Huenda na yeye anaweza akafa pia akisikia hiyo taarifa. Umeona? Kwa baada ya kunijia ile sura ya Maza, najikuta na kurupuka, naendelea tena kidogo kupigana, kupambana, kupambana, naogelea kila aina ya kuogelea, lakini nafika wakati tena nakata tena tamaa upya. Umeona kwamba nijiachie, lakini kila ningetaka nijiachie labda nikubali matokeo nife. Kuna roho moja nakataa sana kwamba isibidi nife kirahisi kiasi hicho. Nikatae. Kuna maisha mengine tu yapo. Naweza nikaishi.
Na wakati huo huoni chochote kile, ni kwamba huoni ng'ambo, huoni chochote kile zaidi ya usawa wa bahari tu, wa ziwa.
Hapo naona mawimbi tu. Basi yani sioni chochote kile, niko katikati. Basi nikawa naendelea huku sielewi, kunafika wakati yani sielewi, simanzi, yani nimepaniki, naogelea ni kama mtu ambaye atapatapa na nitakufa. Unajua ile sielewi. Lakini kitu kimoja kikubwa ambacho nilikuwa sihitaji kabisa mimi ili hiyo taarifa ya kusikia kwamba mimi nimekufa, mamangu asikie taarifa kwamba mimi nimekufa hata siku moja, kwa sababu nilikuwa na mwahidi mama mazuri kila siku. Leo hii kunisomesha kote kule, kunilea iwe bure, ni hisi jambo moja kubwa sana. Nikasema haki ya Mungu, niliomba sana kwa Mungu, nisema yaani tamani hata ashushe kitu chochote kile, yani kije kinikomboe. Nilikuwa naomba sana nitoke. Mzee, ilipita muda kama Mungu tu. Yaani ilipita muda ni mrefu, hiyo ilikuwa wananitupa, ilikuwa mida ya asubuhi. Ilifika mpaka kwenye mida saa 9 ile ya jioni bado niko ndani ya maji. Umeona? Ndipo nikaona kitu, kuna Kuna mandege fulani hivi yanaitwa nzela, yanakuwa kwenye maji, yanakuwa makubwa. Yale yakifa yanakuwa yanavimba, yanaogelea juu. Umeona? Na hapo muda umeshakuwa umeshaenda zaidi, yani ilikuwa muda ya jioni jioni hiyo. Sasa lipo mbali, nilihisi ni lenyewe linzela kwa sababu huwa nalionaga mara nyingi kwenye maji huwa yanakufa sana. Nikaeni kaki nakuja kidogo kidogo, na mimi ule uwezo wa kuogelea tena kuendelea mbele ukawa umeisha. Yaani pale ndo nguvu zangu zimeisha. Hata maana kitu kije hapo hapo yani kinibebe tu, ila kusema ni move tena siwezi. Na kinasogea kidogo kidogo. Umeona? Nikama jitahidi hivyo hivyo, najitahidi kina kinasogea mdogo mdogo, yule mdudu nikana mfuata kidogo kidogo, yule ndege nikana mfuata, namfuata, namfuata. Umeona? Mpaka na ifika wakati nasogea inakuwa anakuwa kajirani na mimi. Hapo ndo nguvu zimeisha kabisa. Yaani inasogea hivyo, yani siamini kwanza. Umeona? Mpaka naenda kumshika, maana yule ndege. Na yule ndege kwa sababu ana umbile kubwa, na yeye huwa akifaga ndani ya maji akivimba huwa azami kirahisi. Unaweza ukaning'inia naye. Umeona? Kwa kweli nilivyofikia kwa hiyo ndege nikawa nimemshikilia, naning'inia, lakini muda huo mwili ukawa tayari umechoka kabisa. Yaani umechoka, sielewi niende wapi, unatetemeka kabisa hivi. Kwa hiyo nikalishikia hiyo ndege. Ndege ni mkubwa kiasi cha kwamba hata wewe anaweza binadamu hata kumshikilia hauwezi, unaweza ukaona zama kidogo kidogo, lakini ukawa unaibuka naye, yani akakurahisishia kitu fulani hivi kawaida. Ule usiku ukapita nimo ndani ya maji bado. Hii mpaka ngozi yote ilibabuka hii. Yeah, ilikuwa ngozi moja hii ilikuwa nyeupe kabisa. Kwa ibabuka. Kwa hiyo nilikuwa nanesa nayo ndege mdogo mdogo, sometimes nazama kabisa, naogelea, najitahidi kwa sababu mimi nilikuwa ni mzito sana. Yule ndege alikuwa amekaa kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo alikuwa anakaribia kuchoka choka zaidi.
Na maana hapo hata usingizi, na maana kwamba ulikuwa huupati kabisa.
Utapataje usingizi mle ndani ya maji? Huwezi kabisa ukapata usingizi. Huwezi ukapata usingizi kabisa. Ilifika mpaka ile usiku kabisa, usiku mzima ikafika mpaka alfajiri, bado nikawa naendelea kung'ang'ana, kung'ang'ana hivyo hivyo mdogo mdogo, kung'ang'ana hivyo hivyo, naogelea huku nikiamini kabisa kwamba nitatoka, na kuna kitu kwa kinanijia tu kichwani kwamba nilikuwa siamini kwamba nitatoka, lakini kuna kitu kichwani kilikuwa kinanijia kwamba kama nasimulie, kama nitakuja nisimulie siku moja mbele hichi kitu. Kwa hiyo nilikuwa najua nitatoka, kitu sasa nitatoka vipi kihisia. Ilikuwa ni shughuli ngumu sana. Mpaka mchana. Sasa ile nakaribia, kuna lasi moja imeingia, nikuelekeza hicho hiyo ziwa Rukwa, kuna lasi moja kwa mbele imejichomeka ndani kidogo imeingia. Sasa nilipofika kidogo mbele nikaona ile lasi kwa mbali sana, alafu kuna kama ile ngalawa zile za kuvulia zile kwa mbali kuna watu. Nikaanza kupiga mayowe huko, nanyosha mkono, napiga mayowe, nanyosha mkono, napiga mayowe, nanyosha mkono. Ikawa inaenda kidogo kidogo. Sasa kwa mbali nikiwa nihisi kama imesimama. Na wale wenyewe ishara yao kwamba ukinyosha mkono kama unapiga mayowe, nao wakinyosha ile kafia juu, itabidi na wewe unyoshe mkono juu kwamba unahitaji msaada. Sawa. Kweli wakanyosha mkono juu na nini, na mimi nikanyosha kama nahitaji msaada. Wakaanza kusogea kweli kidogo kidogo, maana kwenye maji hata ukiwa umbali mrefu labda hapa labda kwa Vunja Bei ni umbali mrefu sana huo. Yaani tofauti na nchi kavu, yaani umbali mrefu sana. Umeona? Umbali tu mdogo wachukua muda mrefu sana kuja. Lakini wanafika pale muda huo mimi nimechoka, nikaa nimejiachia. Kwa hiyo nilihisi wangechelewa hata dakika 5 labda 5 2 3, nilikuwa tayari nimeshakata moto kabisa. Kweli wakaja, wakanivuta, wakanilaza ndani ya ngalawa. Wakanifanyia mambo mengine kama kukamua maji, kwa sababu maji nilikuwa nimemeza sana. Nikamkamua, wakanitoa mpaka nchi kavu nje kidogo. Kwa kweli nilikuwa muda huo sijielewi, wakanipeleka mpaka kwenye kambi lao wale watu wavuvi, maana kambi lenyewe liko tofauti kidogo na makambi ambayo sisi tulikuwa tunatoka. Mbali kidogo, kijiji kidogo na pale. Nikaa nakumbuka kama siku 2 3 bila kula, yani siri kabisa. Chakula ni hapa koni kinagoma kabisa. Kile nitaka kula chakula kinagoma. Walikuwa wananipa tu dawa zao kwa sababu wale walikuwa ni asili ya Kisukuma, mmoja nakumbuka ni Msukuma, afu mwingine alikuwa ni Mngoni. Kuna baadhi ya dawa walikuwa wananipa na kunywa na kunywa. Siku kwanza nitapika sana, maana nilikuwa sina nguvu, nimekaa ndani. Walinisaidia kwa kiasi kikubwa, angalau mpaka siku ya 3 ya 4 nikaanza kula. Hapo mwili umebaki, yani umebaki mwembamba sana. Yaani ukiniona ni kama yani zaidi hata mtu aliyeathirika.
Yaani mwembamba mno. Yaani nimekonda sana, yaani mpaka watu wananishangaa huyu jamaa vipi? Umeona? Lakini mpaka wadisie mkasa ndo wanaelewa alikuwa hivyo ndio maana ipo hivyo. Lakini watu ambao kwa waniona tu walikuwa wanaona jamaa labda ameathirika, labda mahututi, yuko mahututi. Umeona? Kwa hiyo walinisaidia nikawa napona kidogo kidogo, nikawa nimewaelekeza mkasa mzima, akasema watu wenyewe unawakumbuka unawafahamu? Nikamwambia ndio, watu wenyewe nawakumbuka na nawafahamu kwa kuwaona, ila ingawa ilikuwa ni siku ya kwanza, lakini kwa sasa hata nikiwaona nawafahamu kabisa. Maana mimi niliunganishwa tu. Wakanishauri, wakaniambia kwamba pale inabidi usiende tena kule. Kama tutaingia kuwatafuta wale, na maana tunaingia kutafuta kigrupu sasa, sio wewe peke yako tena. Maana kuona za kumalizia, maana nilikuwa na shida nao sana baada ya kupona. Umeona? Ni kweli nikawa naendelea nao wale ukaa nao, lakini nafika wakati unajua mtu anapokusaidia aweza kusaidia mwanzo mwisho tu. Yeah. Baadaye wakaanza nikawa nastuka tena, wananiambia nianze kuingia nao tena wao tena kuvua tena. Wakati mimi tayari kichwani nishaitoa kabisa hiyo kazi ya kuvua tena baada ya hiyo kwamba sitavua. Baada ya kupona pale mimi nifanyia utaratibu tu nirudi nyumbani, kwa sababu ile sehemu kutoka ni issue. Umeona? Maana ni milima, hata useme utembee kwa mguu ungewa tambalale labda. Yaani ni milima afu kuna wanyama wakali. Umeona? Kuna watekaji, yaani kuna issue kubwa, yaani kuvuka kirahisi huwezi mtu kabisa. Na ilikuwa ni kipindi cha mvua mvua, ni barabara zimechafuka vibaya mno. Umeona? Nikajua atanipa huo utaratibu. Sasa nikashangaa wananiambia tena tuingie tena kuvua. Umeona? Mimi nimepata unafuu kweli, nikawa nimekimbia, nimewakimbia wale mashikaji walioniokoa, nikawa nimehama nimeenda kijiji cha juu kidogo na mazingira yale pale.
Ina maana uliweza kuwakimbia na wakati huo umeweza kusema kwamba ni maeneo hatarishi yana wanyama wakali, hukuhofia labda kwamba kukimbia kwako labda anaweza kukutana na janga jingine? Kuhofia jambo hilo?
Kwa wakati huo sawa, nilikuwa najua kuna jambo lingine linaweza likatokea, lakini sasa niliamini tu nitafika kijiji cha ng'ambo tu salama, kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nimeogopa zaidi ni kuingia tena kuvua. Kwa hiyo niliona bora hata kama kuna jambo lingine na nikuta huko sijui la maana kweli kuna sehemu ni hatari. Wale Wasukuma ukipita sehemu zao kama zile wanakuchapa, wanaweza wakakuchoma choma na visu wakakuua kabisa. Wale Wasukuma wavuvi, wale Wasukuma ambao ni wafugaji wanaofuga karibia na lile, maana kuna mbuga ya wanyama eneo lile lile. Maana ile ziwa Rukwa lipo katikati, limemega mbuga, ile mbuga ya Katavi ile imemegwa katikati. Kwa hiyo kuna kipande kidogo cha mbuga kipo huku cha wanyama, baki wanyama wachache, Katavi kwa huko kwenyewe katikati. Ni kweli nilihofia hicho kitu, lakini sasa nikaona bora nipambane nipite kwa kujificha mpaka kijiji cha pili ili tu nisingie tena kuvua. Yaani nilikuwa naogopa sitaki tena kuvua. Umeona? Na kweli ikafanikiwa, nikawa nimepenya, tukawa tumeingia, nikawa nimeingia, nikafanikiwa kuingia kijiji kimoja kinaitwa Ngomeni. Kule kule Rukwa. Na Nkanga Ngomeni. Nikawa naishi tu mchana waniona, lakini usiku huwa nilikuwa najibanza sehemu yote ile, labda inaweza kawa ukutani mwa mtu. Asubuhi kukucha tu mimi naendelea na mishe zangu. Umeona? Sasa nikaona kuna sehemu kwa mzee mmoja hivi kulikuwa na vijana wengi tu, kulikuwa na bomba, vijana mashikaji wengi tu. Nikawa nimeenda pale kwa mashikaji siku moja, nilikuwa na njaa sana, wale kwa sukuma nikawapa hai mitatu, nikawa nimeelekeza mkaza kidogo kwamba mwanangu vipi hapa sasa, nikawa napata sehemu hata ya kulala kidogo, au labda kazi yote kwenye hata kulima lima, hata kama tunaenda wote kuchunga ng'ombe, ili mradi tu mimi nakula tu chakula. Na sababu basi takiwa ongee na mzee mwenyewe. Ni mwenyewe Bwana okay sawa. Kweli kaongea na yule mzee, lakini mzee alikataa kabisa. Sema mimi sikufahamu. Mimi watu ambao siwafahamu siwezi nikawakaribisha. Huwa huwezi kujua mtu yuko hivi na hivi. Nikaamua ni zile niondoke kabisa. Nikaenda kwa nyumba moja hivi walikuwa wanajenga, walikuwa ndo wanajenga ijenga, kulikuwa na mafundi ndani. Nikaa nimeingia, nikaa nimeongea na yule fundi mkuu alikuwa pale. Maana hizo ishi kidogo angalau za usaidizi hata kule kwetu tumefanya fanya kidogo, nikaona angalau. Nikaa nimeongea na yule fundi kwamba naomba ishi yote hapa ya kujenga, hata ya usaidizi yote ile. Akasema mbona kile sasa sisi hapa tuko full. Tuko full, labda wewe wahi kesho uje. Niwahi kesho nije. Na ukizingatia hapo ni kipengele. Wahi kesho tena nije kula sielewi itakula wapi, nitalala wapi. Kwa hiyo ikawa issue tena nyingine kubwa. Kwa hiyo nikaamua nikubali kweli. Kwa hiyo naingia kuzuga sehemu yote ile, labda porini kidogo nazuga, kishafika usiku Nasogea karibu karibu na mitaa ambayo kuna nyumba kidogo, na lala utakuta ukutani labda sehemu yote ile kama kuna kipagala, umeona, najilaza mradi kufika asubuhi. Kama mvua itanyesha mzee, na maana mvua inanyeshea mwanzo mwisho. Kuna siku kabisa mvua inanyesha mwanzo mwisho, najibana mpaka mvua inaisha, nimesimama tu kabisa ndani labda kwenye kipagala au kitoilet chochote kile mpaka asubuhi. Kwa hiyo fika asubuhi mimi naenda pale natemeka kabisa, njaa inaniuma vibaya mno. Imradi tu nipate kula, nifanye kazi nipate kula. Kwa hiyo fika asubuhi mimi nikamfuata, nikaenda pale kwa wale mafundi, nikaa nimewahi kabla yao, nikaa nasubiria, akawa amefika. Ile kufika kaangalia kazi, akaniambia sasa hapa kwa sababu mafundi tupo fulu, itabidi wewe uchimbe, kama unaweza ukachimba shimo, uchimbe shimo. Umeona, hapa tunataka shimo la choo, bosi anataka, ngoja tumpigie simu ongee naye. Akampigia simu kweli yule bosi, akamwambia kuna jamaa hapa anataka achimbe shimo, ulisema si unahitaji shimo, njoo ongee naye kuhusu bei. Kweli bosi kama amefika pale, kana ongea naye kuhusu bei, akaniuliza nitakupa shilingi ngapi? Sasa mimi kana nataja bei ambayo yani nimezoea kwa kawaida labda kwa kwetu kule, kumbe tofauti kabisa. Nikamtajia bei kweli, mimi nikamwambia 150,000. Alishangaa sana. Ah, 150,000? Hamna, haiwezekani. Kama hutaki kazi basi bora uache. Ah. Sasa basi wewe utanipa shilingi ngapi? Basi wewe nitajie yote ambayo unaweza kanipa. Nikamwambia mimi hapo nikajua labda 20,000, elfu ngapi? 20,000, 15,000. Na shimo lenyewe nataka la futi 12. Yaani kwa ni kubwa, na kuseki hapo nina njaa. Kwa kuwa nilikuwa tayari yani nimechanganyikiwa, yani sielewi. Nikaamua nikubali. Ili najua nikipiga hata zile chepe mbili tatu nitadai hata chakula angalau kwamba nipe hela kidogo ili nikale. Kweli nikachimba chimba kidogo usawa fulani hivi. Nikaamua nitoke nikadai kidogo hela kwamba nile angalau niendelee. Nikamwambia bado hujafika hata nusu nitakupeje hela? Kwa mpaka ufike kabisa mbele. Nikaendelea nikachimba, nakumbuka siku hiyo sikumalizia, nichimba kama futi 8 hivi kwenda chini bila kula. Ndipo baadaye nikawa nashangaa yule fundi mkuu mle ndani akawa analeta chakula, ugali na nyama kwamba tule. Kweli mimi nikala, baada ya kula nikaa nimeoga zangu, nikaa naaga kwamba kesho tena. Ile naaga yule fundi akanambia humu ndani kuna masementi, kuna mambo mengine. Kwani unakaa wapi? Unalala wapi? Ah, mimi kama nifunguke kweli. Nikamwambia hamna, mimi kwa kulala kwenyewe sina, ni kipengele, hata hapa nilikuwa naenda sielewi nitakulala wapi. Mimi nazunguka tu hivyo hivyo popote pale mimi najilaza. Ah, wewe usiwe hapa kulala mtu kivipi? Kwani ulivyotoka huko ukaanza kunioji, ulifikia wapi? Kamuelekeza tu kiufupi kwamba kwa sababu nilifikia, lakini jamaa ndio hivyo. Yaani nilimficha, maana sitaki mtu ajue historia yangu. Nikamwambia kuna sehemu nilifikia kwa jamaa, lakini jamaa kanifukuza, basi nalala nje. Nikamwambia basi wewe unalala humu, wewe unalinda vitu, kwa hiyo pagala. Umeona pagala ilikuwa good kipindi hicho tu kwamba na madirisha ndio tuko level za juu, juu kumeshapigwa kabisa, ni kuchapia tu ndani na vyoo vyoo ndio kilichobaki. Yaani nilifurahi sana.
Na juu ilikuwa imeezekwa.
Imezekwa kabisa.